Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia chaneli yetu ya JAhctive TV. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia katika chaneli hii, lakini asante kwa wewe ambaye unaendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe upitwi na taarifa hizi na unaendelea kuwa miongoni mwa wale ambao wanahabarika na kuburudika na taarifa za kimichezo ambazo tunaendelea kuziandika kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi tunaarifiwa juu ya kambi ya Young Africans ambayo inaendelea. Tunaarifiwa pia kwamba baadhi ya mastaa wamekuwa hawamshawishi kocha Miguel Gamondi licha ya kwamba wamefanyia usajili mkubwa kwelikweli ambao ulitikisa, lakini bado mpaka sasa viwango vyao ni kama havijaridhisha, huku mabosi wa klabu ya Young Africans wakipewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba timu hiyo inapata mshambuliaji wa haraka ambaye atakuwa na uhakika wa kupachika walau bao moja katika kila mchezo, jambo ambalo litawahakikishia wananchi kuwa katika nafasi nzuri, hususan kipindi hiki ambacho wanaelekea katika michuano ya kimataifa. Sasa tunaambiwa kwamba mabosi wa klabu ya Young Africans wanakutana kufikiria watapataje ama wataweza kupitaje kwenye mechi sita za hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika. Lakini mastaa wawili wenye heshima Jangwani wamesema kwa vile Hafiz Konkoni aliyesajiliwa kama mbadala wa Fiston Mayele ameshindwa kupiga kazi, basi huenda atafyekwa mapema kwenye dirisha dogo la usajili ili aletwe mshambuliaji ambaye anaweza kufanya makubwa zaidi. Kuna takwimu za kushangaza kidogo, na kama ufahamu hili basi ni wazi nikakujuza kwamba katika mabao 15 ambayo yamefungwa na Young Africans katika michezo iliyochezwa ndani ya ligi, basi magoli mawili yaliyofungwa ni washambuliaji halisi pekee ambaye ni Kennedy Musonda na Hafiz Konkoni, yani kila mmoja kati yao akifunga bao moja, mabao mengine 11 akifungwa na viungo kama Max Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki akifunga kila mmoja matatu, lakini Mudathir Yahya Bas akifunga mawili, huku Dickson Job naye pamoja na Yao Attohoula Kouassi wakifunga bao moja moja. Kwa hiyo takwimu hizo zimewaibua, tunaona kwamba zimewaibua baadhi ya viongozi kutoka ndani ya klabu ya Young Africans wakisema hili ni jambo ambalo si la kukalia kimya, kwamba kwenye dirisha dogo la usajili linalokuja la mwezi Disemba itabidi warudi sokoni kusaka mshambuliaji wa kati ambaye anaweza kuwa na makali tofauti na Hafiz Konkoni na Kennedy Musonda ambaye wanawashuhudia kwa hivi sasa. Vigogo wa Young Africans wamesema licha ya klabu hiyo kumsajili Konkoni, lakini bado ameshindwa kukidhi kiwango ambacho klabu hiyo ilitarajia na anaweza kupisha ingizo jipya ambapo uongozi unafikiria kupata mtu mpya. Nikinukuu hapa miongoni mwa viongozi ambao wanazungumza, asema unajua, ukweli ni kwamba bado hatujapata mtu kama Mayele Fiston. Nafahamu hatuwezi kupata mtu wa kariba yake, lakini timu ilikuwa inahitaji angalau kuona mtu ambaye anakuja na ubora wake na kuendelea kufunga. Nadhani viongozi tunatakiwa kurudi sokoni kutafuta mshambuliaji mpya. Timu inahitaji mtu anayejua kufunga, hiyo ndiyo kazi ya mshambuliaji. Tunahitaji kuwa na mtu ambaye akipata nafasi tatu basi ataweza kufunga mbili, au akishindwa kabisa angalau kuitumia clear chance moja. Kiongozi huyo pia aliongeza, wakati Yanga ikipiga hesabu ya kucheza mechi za makundi, mshambuliaji huyo Hafiz Konkoni atakuja kuongeza nguvu kuanzia hapa ambapo viungo wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kufunga. Lakini katika taarifa nikimnukuu, anasema sio tu kwamba tangu aondoke Mayele timu haifungi, timu ina rekodi nzuri ya kufunga, lakini mshambuliaji mzuri hakuna, na hakuna mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kuja kuongeza ubora kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans na kuonyesha makali zaidi ikiwa hatutafanya usajili katika dirisha dogo ambalo linakuja. Wakati kiongozi huyo akisema hayo, mwingine pia aliweza kusema usajili wa mshambuliaji mpya mwenye ubora utakuja kuwapunguzia presha Clement Mzize Clementino sambamba na Kennedy Musonda. Timu inahitaji mshambuliaji na hilo ni jambo pekee ambalo limesalia kwenye kikosi cha Yanga kwa hivi sasa. Ina maana Yanga imeshakamilika katika kila idara. Tukiangalia upande wa mabeki wanaonekana wako vizuri, tayari beki zote za kati za kulia na kushoto. Ukija kwa upande wa kiungo wa kati wa ukabaji wako vizuri, kiungo mchezeshaji wako vizuri, mawinga wa kulia na kushoto wako vizuri, lakini kwa sasa eneo la mshambuliaji ndiko ambapo Young Africans wamefeli mpaka hivi sasa, kwamba bado hakuna mtu sahihi ambaye anaweza akafunga ama akaipa Yanga matokeo ya haraka tofauti na kuwategemea viungo washambuliaji.
Yanga utafahamu kabisa kwamba ina michuano mingi kwa kweli kwa msimu huu, lakini mchuano mkubwa ambao wao tajeti yao ni kubwa na matamanio yao ni makubwa ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa katika hatua ya makundi na wamepangwa kundi D katika ligi ya mabingwa Afrika sambamba na Al Ahly ya Misri, CR Belouizdad ya Algeria, lakini pia Medeama ya Ghana, na itaanzia mechi zake ugenini dhidi ya Algeria na kumalizia pia ugenini ikiwa na kibarua mbele ya watetezi Al Ahly inayoshikilia taji la michuano hiyo kwa mara 11 kwa hivi sasa. Kwa hiyo kibarua cha Young Africans kinaonekana ni kigumu, kizingatia pia aina ya wachezaji walionao katika safu ya ushambuliaji. Young Africans ikitaka kuwepo kwa mtu ambaye ana ubora kama wa Fiston Mayele ama walau anakaribia kile ambacho alikuwa akifanya Fiston Mayele katika kikosi hicho. Kwa hiyo mpaka sasa Hafiz Konkoni hajaonyesha chochote ambacho ameweza kukiofa kwa klabu ya Young Africans, na hata taarifa ambayo imekuwa ikizungumzwa kutoka ndani ya kocha huyo, kutoka ndani ya klabu hiyo kwa kocha Miguel Gamondi, basi inaeleza kwamba kocha huyo haridhishwi na kiwango cha ushambuliaji katika kikosi chake, kwamba nafasi nyinginezo wanafanya vizuri. Alionekana pia akiwapongeza mabeki Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job kama manahodha pia. Nondo Mwamnyeto akiwa ni nahodha mkuu, lakini Dickson Job nahodha msaidizi. Lakini hawa ndio wasimamizi wakuu eneo la ulinzi, lakini pia wamekuwa wakilitendea haki na kulifanyia vyema eneo hilo, na mwisho wa siku basi wanaendelea kupambania eneo hilo ambalo limeonekana kwao limekuwa ni eneo sugu kwelikweli, au kitajwa ni ukuta mgumu kwelikweli ambao ni ngumu sana kufungika, licha tu ya kuruhusu mabao 2-1 katika mchezo dhidi ya Ihefu Football Club. Lakini eneo la kiungo pia kocha Miguel Gamondi amekuwa akijisifia sana na akiridhishwa na vile ambavyo viungo wanafanya, akiwemo Khalid Aucho Daktari akisaidiana na Mudathir Yahya Abbas, akisema eneo hili kwa hakika wanafanya kazi njema zaidi. Lakini pia eneo la beki akikiri kwamba pia mabeki wanafanya kazi njema na iliyotukuka. Changamoto imebaki kwa upande wa eneo la ushambuliaji na wings ambao kuna baadhi hawaonyeshi viwango ambavyo vinatakiwa, akimtaja pia Skudu Mahlatse Makudubela ambaye naye pia ametaja hajamuonyesha kiwango kizuri mpaka sasa, bado hajamuona Skudu ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe kubwa na alitambishwa basi kwamba kuna makubwa zaidi ambayo atakuja kuyafanya katika klabu ya Young Africans, lakini mpaka sasa bado makali yake hayajaonekana, pengine kutokana na injuries za hapa na pale ambazo zinamkuta ama nini ambacho kinasababisha basi Mahlatse Skudu Makudubela kushindwa kuonyesha uwezo wake. Pia ndicho ambacho kocha Miguel Gamondi anasubiri kuona kwamba ilikuwa ni changamoto ambayo imemkabili pengine labda ya muda mrefu iliyopelekea yeye kushindwa kufanya vizuri ama inakuwaje. Basi jambo kama hilo litaweza kutazamwa kwa undani zaidi na muda zaidi utaendelea kutolewa kwa wachezaji ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anajaribu kuona kwamba anafanya kwa aina gani ama kwa kiasi gani katika kikosi hicho. Kwa hiyo haya ni mengi ambayo yanaendelea kujadiliwa, lakini suala la mshambuliaji katika kikosi cha Young Africans ni suala ambalo liko mezani, ni suala ambalo linajadiliwa na wakati wowote kuanzia hivi sasa basi huenda Young Africans itakwenda kuingia sokoni kwa ajili ya kuanza kutafuta mchezaji mpya katika eneo la ushambuliaji kwa ajili ya mambo makubwa zaidi ambayo yanatakiwa kufanyika katika klabu hiyo. Tunasubiri tuone nini kitajiri katika hilo. Endelea kukaa karibu na channel yetu ya JAhctive TV. Endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri na zile ambazo tutaendelea kukusogezea hapa. Kumbuka ni JAhctive TV, sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.